Mama mzazi wa Diamond Platnumz ameendelea kuonyesha msimamo wake wa kutokumsamehe Hamisa, na siku ya leo amezua mapya baada ya kusema kwamba ukoo wake umejaa, hahitaji mtu mwingine kuongezeka katika ukoo wake. Kwa hiyo Hamisa afanye mambo yake tu katika ukoo wa Mama Dangote, hana nafasi ya kuweza kupewa siti ya kukaa. Kwa mujibu wake anasema kwamba kwa nini mtu anang'ang'ania kuingia katika ukoo wa mtu mwingine? Anauliza, je, kisheria iko vipi mtu kulazimisha kuingia katika ukoo wa watu wengine? Kiukweli aisee, hii kali. Mama ameendelea kuonyesha msimamo wake kwamba hamuhitaji kabisa Hamisa katika ukoo wake. Kwa hiyo Hamisa ni mtu mzima, anaona yanayoendelea kutokea, kwa hiyo anapaswa kujiongeza. Na watu wanasema basi Hamisa, nadhani majibu umeyapata. Ulikuwa unataka mama akusamehe, lakini kwa hichi ambacho mama ameendelea kukiandika hana msamaha kwako, kwa hiyo fanya mambo yako. Ila Mange Kimambi amemvaa Mama Dangote akamwambia mama tulia. Kiukweli kuna mazito ambayo siku ya leo yameweza kutokea. Mama Dangote jana aliposti kile ambacho tulikuletea katika story iliyopita, lakini siku ya leo ameweza kuandika kupitia Insta story yake na kutufahamisha kwamba ukoo wake umejaa, hahitaji mtu mwingine. It means kwamba Hamisa anavyoomba msamaha aingie katika ukoo wake, yeye amuhitaji. Kupitia Insta story yake aliandika, ukoo wetu unatutosha jamani, mtu analazimisha ukoo vipi? Hebu nisaidieni kisheria, ukoo unalazimishwa? Lilikuwa ni swali anauliza kwamba ukoo wao unawatosha wao kama wao. Anasema vipi, mbona mtu analazimisha ukoo? Hebu mnisaidie kisheria, unaweza ukalazimisha ukoo wa mtu mwingine? It means kwamba ule msamaha Hamisa ambao anautaka ni kulazimisha kuingia katika ukoo wake. Hakuishia pale, alikuja akaposti video ya mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, alikuwa akicheka cheko fulani hivi. Kuna cheko moja la Diamond waga anakuwa anakunywa Pepsi, ni video yake ambayo ilirekodiwa, nakumbuka sijui ilikuwa mwaka jana kama sio mwaka juzi. Kwa hiyo Mama Dangote aliposti ile video ya Diamond afu akacheka vibaya sana, afu pale chini akaandika, Pepsi itawakata kiu, simkunywe tu hadi mumkunywe mtoto wangu. Anauliza, anasema jamani, kunyweni Pepsi itawakata kiu, simnywe tu Pepsi mpaka mnataka mumnywe mtoto wangu wa nini? Oh, mara DNA sijui mmepima mmethibitisha sijui ni mtoto wake, mara sijui nini ya nini, simfanye mambo yenu, kwa nini unamng'ang'ania mtoto wangu? Hii ndo maana yake kwa mujibu wa wajuzi wa mambo wanavyosema kwamba Hamisa jiongeze, fanya tu mambo yako. Kwa hiyo Mama Dangote ameendelea kudhihirisha kwamba hamuhitaji Hamisa katika ukoo wake. Watu walikuwa wanaona akiandika kimafumbo, sasa ameona kama Hamisa haelewi kupitia mafumbo, ngoja amwambie dhahiri kabisa, kwa sababu hili la kumwambia unalazimisha ukoo kweli lipo kwa Hamisa, si ndo amemwomba msamaha juzi katika kile ambacho Hamisa alikizungumza kwenye interview baada ya kuulizwa kwamba unajisikiaje kuona bibi wa mtoto wako hamsupport kama ambavyo anasupport watoto wengine, Watanasha, Wazari wale wawili, amekuwa nao Bennett anawaposti nini, anawawish katika kumbukizi ya kuzaliwa kwao. Vipi wewe unajisikiaje? Akasema hakuna mzazi ambaye atajisikia vizuri kiukweli. Mzazi yoyote yule ataumia kuona mtoto wake bibi hamjali. Na akasema ameshajaribu sio mara moja wala mara mbili, anakuwa anamtafuta mama. Juzi tu mwezi wa 7 hapa kwenye kumbukizi ya kuzaliwa amemtumia message akamwambia, mama, happy birthday ma, tunakupenda, tunakuombea heri. Mama alisoma akakausha. Kwa hiyo anakuwa anajiuliza kwamba chanzo, mama anasema alimuitia waandishi wa habari. Hamisa hakumbuki kuhusiana na waandishi wa habari na anasema hakufanya vile, ndio maana kile kitu kinakuwa kinamuumiza. Kwa hiyo akasema pale pale hewani kwamba yeye anatamani siku moja haya mambo yaishe, wawe sawa na mama. Dylan anatoka nyumbani anaenda kwa bibi yake, wanacheka na bibi yake, wanafurahi pamoja. Ndicho kitu ambacho Hamisa anakihitaji. Kwa hiyo labda mama ata accept kwa namna ya tofauti sana, ni ile kukubali kwamba Mama Dylan, wewe ni mkamuna wangu, hata kama hujaolewa na Chibu basi umezaa naye na kupokea kwa mikono miwili, kwa kuwa umetambua ulinikosea na umeomba radhi. Lakini mama yeye ameonyesha msimamo wake toka jana, amemchamba kupitia ule wimbo kwamba mkwe hakutaki, mbona unafosi umaarufu, nyota imekufubaa mtoto wa kike, achana na ukoo wangu. Leo ameamua sasa kudhihirisha dhahiri kabisa kwamba sikutaki kwenye ukoo wangu. Jana kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema, oh, Fatuma muongeza chumvi sijui nini. Aya, leo Mama Dangote mwenyewe kaweka sukari, si mlisema Fatuma kaongeza chumvi? Baadhi ya watu wanamshauri Hamisa, wanamwambia kumkomesha huyu mama, beba ujauzito mwingine wa Diamond, hapo utakuwa umemweza.
Atatulia yani, kwa sababu si utamletea mjukuu mwingine, alafu kwa uwezo wa Mungu huyu mtoto atakayekuja anakuwa anamfanana yeye. Utakataa damu yako tena pacha wako? Utatulia tu. Sasa kilichotokea mpaka Mama Dangote kuposti hivyo, pia Mange Kimambi bwana aliamua kumpa makavu. Kwa hiyo baada ya ile posti ya Mange Kimambi ndio Mama Dangote akaja kuposti hicho alichokiposti na kumwambia kwamba Hamisa asilazimishe kuingia katika ukoo wao. Mange ameonekana kama kumpa makavu Mama Dangote kumwambia uache roho mbaya, lakini pia Mange ameamua kumshauri Hamisa kumwambia kwa nini unalazimisha kuingia katika huo ukoo? Kwani huwezi kufanya mambo yako? Ni lazima mpaka uelewane naye huyu Mama Dangote Hamisa? Si ufanye tu mambo yako na wewe. Mange kuna muda waga anamsapoti mtu na kuna muda anamwambia kabisa ukweli kwamba da, wewe naye inabidi ukue. Kwa hiyo Mange aliposti ile video ya Hamisa ambapo alikuwa akizungumzia jambo la Mama Dangote kwamba anaumia kuona bibi amkubali mjukuu wake, and then Mange akaandika hivi: achana naye yule bibi Misa, kila mtu anajua tatizo sio wewe, tatizo ni yule bibi. Ingekuwa wewe ndo mkwe pekee aliyekosana naye basi watu wangesema Misa, ila hakuna mkwe hata mmoja alielewana naye. Mpaka cha upole Tanasha alisema kwenye interview kuwa ile familia ilichangia sana yeye kushindwana na Dai. Ngoja nikwambie kitu, Mama Dangote hatokaa kuheshimu kama utaendelea kumpapatikia hivi. Mama Dangote alielewana na Bitu Kinao baada ya Bitu Kinao kumuonyesha shiti na kuwanyali kisawasawa. Alivyoona hawezi kumpelekesha Bitu Kinao, akasalimu amri, akaona bora aelewane naye tu. Anamwogopa Zari kama ukoma, maana Zari alikuwa akianza kuwachamba kizungu Insta, wanaitana huko Madale na dictionary. Usilegeze kamba, mchambe tu kama ulivyokuwaga unamchamba zamani, na next time akikuvamia mpige kisawasawa, usione ni mama, yaani pigana naye kama unapigana na Bitu Kinao ndio atakuheshimu. Hivi unavyomuonyesha heshima na adabu ndio anazidi kukudharau. Wewe dili na Dai, mleeni mtoto wenu. Sijawahi ona mtoto aliyeathirika eti sababu bibi hamtaki, sijapata ona. Dai asipomtaka hapo kweli umwa kichwa, ila sio bibi. Alafu wewe hujajua tu, your biggest blessing ni yule mama kukuchukia. Hakuna mwanamke wa Dai aliyeishia pazuri kwa kupendwa na yule mama. Anajifanya anawapenda, anakuwa karibu, anawasoma tabia zao kiundani, then anawaharibia kwa mwanae. Yule sio mama mkwe wa kuwa karibu naye, hatakiwi kukujua undani wako. Tanasha pia aliharibu kujiweka karibu nao, wakamjua, mwishowe maneno yakaanza kuja, hajui kupika, anashinda studio, anajifungia chumbani, mambo kibao. Cha maana kati ya vyote, next time akikupiga uwi galagazana naye tu, tena mgalagaze chini, mpige kama mke mwenzio, hata kama huna nguvu pigana naye. Baada ya hapo hatokugusa tena, ila ukiwa unasimama unamwachia kubutue, itakuwa kila siku akikuona na kuvamia, ila akishakujua wewe ni chizi mangunge hatokugusa, hata akukute sebleni kwa Dai, atapita kwa adabu. Mtu kama Gigy Money angekuwa ndo mkwe wake, unadhani Mama Dangote angekuwa anamletea naniliu anaokuletea wewe? Kuna neno fulani alilitumia hapa ambalo ni zito. Hata Esma achana naye, sijui Bidei unamfuata mtoto wake for what? Acha kujipendekeza, wale ni Waswahili hawaelewi ustaarabu, wale wanaelewa shari tu. Ukiwa mshari na wewe mtaheshimiana faster. Waraka wa Mange Kimambi umekuwa mrefu kiukweli, lakini hapa kuna neno fulani Mange Kimambi alilitumia zito, lakini anamwambia kwamba unadhani kama Mama Dangote angekuwa na mkwe kama Gigy Money, unadhani angeendelea kukuletea vitu vya ajabu? Wangeheshimiana. Si unaona Gigy Money ni chizi. Ambacho anajaribu kumaanisha Mange, yeye alikuwa akimpa ushauri Hamisa. Mange amekuwa ni mtu fulani ambaye kwenye sehemu ya kusema ukweli huwa anasema kwamba Hamisa, acha kujipendekeza. Usijipendekeze, unajichosha, kwa sababu kama umejaribu kumwomba msamaha mama mkwe hataki kukusamehe. Kuna sehemu aliwahi kuona mtoto amekuwa mnyonge baada ya bibi kutokumpenda. Kama ingekuwa Diamond ndo hampendi, hapo sawa, ungeumiza kichwa, lakini bibi hawezi kumwathiri mtoto chochote. Lakini pia Hamisa, kwa nini usifanye tu mambo yako? Na ikitokea mkakutana, piganeni, usimwogope. Unajua kuna stories ziliwahi kutoka kwamba Mama Dangote amempiga Hamisa, wamemchangia. Hamisa alienda kwa Diamond kipindi hicho, wakamvamia, wakamvua wigi. Kama unakumbuka, hizo ni story ambazo ziliwahi kutokea way back huko kwamba Hamisa amevuliwa wigi Madale, wamemchangia sijui nini, kitambo kweli kweli. Kipindi hicho bado Diamond hajahamia Mbezi, bado anaishi Madale. Kwa hiyo ni story ambazo zimeendelea kuwepo. Kwa Mange anasema kwamba hata wakikuvamia tena, piganeni, ili siku wakikukuta sebleni kwa Diamond Akupite tu na akuheshimu kama mkwe, asiweze kupigana na wewe tena. Na Hamisa na Diamond wao wanaelewana, lakini mama ndo ameendelea kukaza, na kwa mujibu wake amesema ukoo wake umejaa, hamuhitaji Hamisa kabisa, Hamisa asilazimishe kabisa kuingia katika ukoo wake. Story imekuwa kubwa sana, namna ambavyo Hamisa alizungumza, mama atakubali kwa ustaarabu au anaweza akatoa majibu yake tu, lakini ndo vita imeanza. Kwa hiyo endelea kukaa na YouTube channel yetu, mambo ni mengi, lakini ndo vile muda hautoshi, utayafahamu mengi ambayo yanaendelea. Mange amemvaa Mama Dangote kumwambia kwamba aache roho mbaya, na amemshauri Hamisa pia asijipendekeze kwa Mama Diamond hata kidogo, aendelee kuishi maisha yake, afanye mambo yake. Nataka kujua wewe unamshauri kitu gani Hamisa kuhusiana na msamaha ambao anauomba kwa Mama Dangote, lakini je, unamshauri kitu gani Mama Dangote kuhusu kumsamehe Hamisa na haya ambayo yanaendelea katika mitandao? Komenti yako ni ya muhimu sana, alafu tutapita nazo. Kiukweli mimi nabakia nacheka tu, sina la kuongeza. Afu wao Fatma umeongeza chumvi. Hakuna chumvi. Mama Dangote mwenyewe ametia sukari. Kwa nini mimi nisienjoy? Mimi naitwa Fatma, wakati mwema.
Mko ya kutaki eti mwenzangu pole, mbona kuntu vimeseji kujitumisha kwa ndugu.